Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri ambacho kimekuwa kikihamasisha watu mbalimbali kuweza kuishi ndoto zao. Ni watu ambao wamekuwa wamejiwekea malengo mengi, wakati mwingine waliwahi kuwa na ndoto lakini wakashindwa kufanikiwa kuishi ndoto zao. Kutokana na simulizi ambazo nimekuwa nikizitoa, mtu anaweza kubadilika na hatimaye akajikuta ameanza kuishi ndoto aliyokuwa amejiwekea, ambayo wakati mwingine ilikuwa imekwama. Leo ningependa tuangazie kitu kimojawapo ambacho kinasababisha watu wengi washindwe kufikia hatima ya malengo waliokuwa wamejiwekea. Unahisi ni kwa nini watu wengi wanakuwa na malengo mengi lakini wanashindwa kufikia hatima ya yale malengo waliokuwa wamejiwekea? Ni kwa sababu kuna vikwazo ambavyo vinawasonga mpaka wanashindwa kufanikiwa kuishi ndoto walizokuwa wamejiwekea. Moja ya kikwazo ambacho leo ningependa tukiongelee ni kikwazo cha kutojijengea tabia ya kusoma vitabu. Naweza kukuuliza swali mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ulishawahi kujifikiria ni kwa nini watu matajiri ukitembea kwenye ofisi zao utakuta kuna mashelfu makubwa ya vitabu? Je, unahisi wale ni walimu wakuu au wakati mwingine ni watumishi wa maabara wa maktaba za serikali? Jibu ni hapana. Ni kwa sababu wanajua umuhimu wa vitabu. Kwenye vitabu kuna maarifa mengi sana yamejificha ndani. Ili uweze kuyajua ni lazima usome. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema ukitaka kumficha Mwafrika kitu ukiweke kwenye maandishi. Ni kwa sababu aligundua Waafrika wengi hatuna tabia ya kujisomea vitabu. Ni watu ambao tukikutana vitabu tunaona ni kitu ambacho hakina msaada wowote ule, wakati mwingine ni kama upotezaji wa muda. Lakini watu walio na tabia ya kusoma soma vitabu mara nyingi au wakati mwingine mara kwa mara ni watu ambao wanafanikiwa sana kuishi ndoto zao. Kwenye vitabu kuna vitu vingi sana. Tajiri mmoja wa Kigiriki aliwahi kuulizwa, ni kitu gani ungewashauri wananchi na wafanikiwe kama ulivyofanikiwa wewe? Moja kwa moja yule tajiri alirejea kwenye vitabu na kusema ili uweze kufanikiwa ni lazima usome vitabu. Kwa hiyo angependa kuwashawishi au kuwashauri wananchi wawe na tabia ya kujisomea vitabu vya aina mbalimbali, hasa hasa sio vitabu hamasishi, sio vitabu vya darasani, ni vitabu ambavyo ni hamasishi, ni vitabu ambavyo yeye alikuwa anavipendelea kuvisoma. Hiyo inaweza kumsaidia mtu asikate tamaa. Lakini watu wengi sana wamebadilisha maisha yao kutokana na mazoea ya kujisomea vitabu, hasa vitabu hamasishi na vitabu vinavyoelezea mafanikio ya watu. Kuna vitabu vingi sana ukiangalia, kwa mfano hata nchini hapa kuna vitabu vimeandikwa na waandishi nguli. Kuna akina Joel Nanauka ana kitabu chake kizuri kinajulikana kwa jina la Timiza Malengo Yako. Ukikisoma kitakusaidia vitu vingi sana. Mimi mwenyewe nimekisoma kile kitabu na ndo kilicho boost hadi kufikia hatima ya kuishi malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea. Kuna kitabu kizuri vile vile kimeandikwa na Joel kinaitwa Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo. Lakini kuna vitabu vingi kama vile kitabu cha Reginald Mengi, I Can, I Will, I Must. Ni kitabu ambacho ni kizuri, lakini vitabu vingi vya kina Eric Shigongo, unaposoma vitabu hamasishi kama hivyo vinaweza kukusaidia ukafanikiwa kuishi ndoto yako. Lakini usipokuwa na tabia ya kujisomea vitabu inaweza kukuchukua muda. Lakini hata wanazuoni wanasema kuna utajiri mwingi sana wa maarifa na fedha upo kwenye maandishi ambao watu wengi hawajawahi kugundua. Watu wanaofuatilia maandishi ni watu ambao wamegundua utajiri uliopo kwenye maandishi. Mtu anapojijengea tabia ya kusoma vitabu mara kwa mara, anajijengea roho ya usubutu kwa kila jambo analolipanga. Yule anayesubutu mara nyingi ni wale walio na tabia ya kujisomea vitabu mbalimbali hamasishi, kwa sababu vitabu vinaleta chachu ya kufanya kile ambacho ulikuwa umeshindwa kuvifanya. Lakini usomaji wa vitabu unawasaidia watu wengi waliojiwekea malengo yao katika mambo mbalimbali, si mafanikio ya kifedha, hata tu mambo mengine kama vile mafanikio ya kisiasa. Utakuta wanasiasa wengi sana wanapenda kujisomea vitabu vingi, ni kwa sababu wanajua kuna kitu watakipata kutoka kwenye vile vitabu ambacho kiko kwenye maandishi. Lakini wakati mwingine vitabu, wengine wanaamini kwamba vitabu vinapotezea muda watu, au wakati mwingine vitabu ni kwa ajili ya wasomi tu, lakini jambo ambalo sio la kweli kabisa. Vitabu ni kwa ajili ya wote. Lazima tujijengee tabia ya kusoma vitabu, hasa hasa vitabu hamasishi.
Tajiri mmoja wa Uganda aliwahi kusikika akisema ni heri biashara yako iteketee kwa moto kuliko kitabu kuteketea kwa moto, kwa sababu alikuwa anajua umuhimu na thamani ya vitabu, anajua maarifa mengi yapo kwenye vitabu, utajiri wote alionao unatokea kwenye vitabu. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari kabisa pesa zake ziteketee kwa moto kuliko kitabu chake kimoja anachokipenda kiteketee kwa moto, kwa sababu anajua umuhimu uliopo ndani ya kile kitabu. Leo ningependa tuishie hapo, mpenzi mtazamaji, tutaendelea na kipindi kijacho, lakini umekuwa nami siku hadi siku. Wiki zilizopita nilituma makala zangu mtandaoni na wiki hii inaendelea kutuma, lakini nitaendelea kutuma zaidi na zaidi. Kwa hiyo unaweza kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mengi zaidi na zaidi tunapotuma video zetu. Asante sana.